Aliye kama Mungu wetu, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, akaumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa nini wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu? Kwa nini uliumbwa kwa mfano wa Mungu? Anasema kusudi langu la kukuumba wewe ni ili ukaweze kuniabudu. Wewe unamwabudu Bwana, maana kusudi lake. Maana Mungu alituumba kwa kusudi ya kumwabudu, lakini tumekuwa na shughuli mingi katika maisha yetu, hata ile kusudi la Bwana katika maisha yetu ya kumwabudu limekuwa ni kusudi la bure. Hatutaki kumwabudu Bwana. Anasema hivi, msiponisifu nitainua mawe yanisifu mimi. Mungu wetu ana uwezo wa kuinua mawe, wa kufanya miti ikaweza kumpigia makofi, wa kufanya mito ikaweza kumshangilia. Ako na uwezo wa kuinua hiyo mawe ambayo unapita kwa barabara, hiyo mawe ambayo unapiga tu teke wakati ambao unataka, hiyo mawe ambayo unatumia tu wakati ambao unataka kwa mikono yako. Wewe mwanadamu ambaye uko na mkono wa kumtukuza Bwana, uko na mkono wa kumwinulia Mungu, ana uwezo wa kuinua hiyo mawe iko kwa barabara ili ikaweza kumtukuza Bwana. Asifiwe. Maana yeye ni Mungu aliye mkuu, na yeye ni Mungu aliye wa maajabu. Anakaa katika kiti chake kitakatifu, anakutazamia wewe mwanadamu, lakini Mungu anakuhurumia sana. Mungu anahurumia moyo wako, maana anapotazama moyo wako jinsi ambavyo unawaza kwa mambo ambayo imejaa ndani ya moyo wako, hata kuna jambo moja la Mungu. Umejazwa na mambo ya dunia, mambo ya ulimwengu imejaa ndani ya moyo wako, umebeba mpaka umechoka. Mambo ambayo umeyabeba ni mambo ambayo haina msaada katika maisha yako, lakini unapomtazamia huyu Yesu, anasema nira yake ni nyepesi sana. Unapomtazamia yeye ana uwezo wa kukupumzisha yote ambaye anakusumbua, yote ambaye anakuzungusha, yote ambaye anakukosesha amani, yeye ako na uwezo. Bwana asifiwe. Neno letu la leo linasema linda moyo wako, ulinde tu moyo wako, maana moyo wako ndiyo siso, the season. Yaani moyo wako ndiyo chemichemi. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ambayo umedecide kufanya kama kijatoka katika moyo wako. Ni lazima umekaa chini na moyo wako, umewasa ndani ya moyo wako na umeona ni vyema kukitenda kitu ambacho unakitenda, na kuna kitu ambacho kinatoka ndani ya katika kinywa chako ambacho hakijatoka ndani ya moyo wako. Bwana sifiwe. Na ndio maandiko inatuambia kwamba kile ambacho kinaingia sio kibaya, bali kinachotoka ndicho kitu ambacho ni kibaya, maana kinatoka ndani ya moyo wako, kinatoka katika moyo wako. Na katika moyo wa mtu, usipouchunga moyo wako, utabeba vitu ambavyo sio vya maana, vitatoka vitu ambavyo ni vya kuvunja watu wengine moyo, vitatoka vitu ambavyo Unanipata? Nimeongea kitu ambacho kinaeleweka. Bwana asifiwe. Katika moyo wako ndipo mahali ambapo vitu vyako katika maisha yako vinatengenezeangwa, na ndio maana maandiko ya Mungu inasema ya kwamba katika kitabu cha Proverbs kifungu ni kile cha 4 mstari wa 23 inasema ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Bwana asifiwe. Hujaambiwa ulinde mali yako, hujaambiwa ulinde pesa yako, hujaambiwa ulinde watoto wako, bali maandiko ya Mungu inasema ya kwamba tulinde, ulinde moyo wako. Bwana asifiwe. Wacha tusome maandiko ya Mungu, Methali ama Proverbs. Proverbs 4 chapter 23 nasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokayo chemchemi za uzima. Bwana asifiwe. Nimesema katika moyo wako. Umesikia maandiko imesema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Haijalishi ni kiasi gani, ni jinsi gani ulivyo, ama haijalishi ni mali gani ulio nayo. Maandiko itakukataza kulinda mali yako. Maandiko itakukataza kulinda familia yako. Maandiko itakataa kulinda watoto wako. Ndiyo uko na pesa mingi, lakini maandiko itakataa kulinda pesa yako. Lakini imesema ya kwamba katika vyote unavyovilinda, zaidi ulinde moyo wako. Ulinde moyo wako zaidi ya mali yako. Ulinde moyo wako zaidi ya kile ambacho umeshikilia katika mkono wako, ya kile ambacho unaona ndiyo maisha yako. Maandiko imesema tulinde mioyo yetu. Ulinde moyo wako kuliko vyote ambavyo unaviona vinapendeza, kuliko ile nyumba yako ambayo ulijenga ya 1.5 million. Bwana asifiwe. Moyo wako, hapo katika moyo wako ndio kunatoka chemichemi ya uzima. Moyo wako ndio uzima wako. Moyo wako ndio kila kitu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Maana unapoulinda moyo wako, ukiona maandiko inatuambia kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panapotoka chemchemi ya uzima. Inamaanisha kwamba unapoulinda moyo wako, kitu ambacho kimekuzingira, kitu ambacho kinaitanishwa na jina lako, kitu ambacho ni cha maana, kitu ambacho unaona kinakupendeza, pia kimelindwa, maana umeulinda moyo wako. Protect your heart. Hapo ndipo uzima wako uko. Hapo ndipo afya yako iko, ndani ya moyo wako. Hapo ndipo watoto wako wako, ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Hapo ndipo mali yako iko, ndani ya moyo wako. Kwa hivyo zaidi ya vyote ambavyo unavilinda, linda moyo wako zaidi ya yote, ili ukaweze kusimama na Bwana. Na mtu ambaye anaulinda moyo wake ni mtu ambaye anakaanga very sensitive, ni mtu ambaye anakaanga akiwa macho. Vikao zingine ambazo hazimpendezi Bwana, kama unaulinda moyo wako, huwezi ukawa mtu wa masengenyo, huwezi Kama unaulinda moyo wako, ni lazima ukaweza kufurahia mapenzi ya Bwana. Ni lazima ukaweza kumfurahia mwenzako wakati ambapo anainuliwa na utainuliwa. Kama unaulinda moyo wako, ni lazima ukaweza kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya mwenzako. Bwana asifiwe. Ili Mungu naye akaweze kukubariki. Na kama unanuna ni kwa ajili ya mwenzako, hauwezi ukaulinda moyo wako, utaukasirisha moyo wako, utapanda moyo wako vitu ambavyo sio vizuri, utapanda moyo wako vitu ambavyo havifai. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mtu ambaye ni wa kunena uongo, unapanda ndani ya moyo wako uongo, unapanda ndani ya moyo wako maovu. Bwana asifiwe. Unafaa kuwa mtu ambaye unaongea ukweli. Unafaa kuwa mtu ambaye unanena kitu ya kumtia mwenzako nguvu. Unafaa kuwa mtu ambaye ukimuona mwenzako amelemewa, unamwambia inawezekana. Mtu ambaye anasema haiwezekani, hao ni wale watu ambao walishindwa na wakabackslide. Bwana asifiwe. Na hao watu sio watu ambao wanalinda mioyo yao. Kama wewe ni mtu ambaye unalinda moyo wako, unafaa kusema inawezekana, hata mahali ambapo haiwezekani unasema inawezekana. Bwana asifiwe. Maana wewe ni mtu wa maono. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu ambaye unalinda moyo wako, haubebi mwenzako, hauweki vitu ambavyo havifai katika moyo wako. Bwana asifiwe. Hata kama walikuona wakakurushia mikono, usiyakumbuke hayo wala usiyaone hayo, maana unafaa kulinda moyo wako. Unafaa kuambia moyo wako, tulia, tulia, kaa na Mungu, kaa na Jehova, kaa na Mungu. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Moyo wangu tulia, ukae na Bwana. Wakati moyo wako unapokaa na Mungu, wakati moyo wako unapokaa na Bwana, yote yanawezekana. Utakuwa na uwezo wa kulinda moyo wako kama utaepuka vikao ambavyo havifai. Bwana asifiwe. Utaweza kulinda moyo wako kama utaupanda moyo wako mambo maovu, kama utaupanda moyo wako mambo ya uongo. Bwana asifiwe. Hata ukisikia, Bwana asifiwe, kama mambo haikusaidii, wachana nayo, wacha yaende, wacha ipite, mbali ukaulinde moyo wako, ili Mungu akazidi kutukuka katika maisha yako, ili Mungu akazidi kutukuka katika kile unachokifanya. Mtu ambaye analinda moyo wake ni mtu ambaye ako na maono, ni mtu ambaye ameshikilia imani yake, ni mtu ambaye asikizi sauti za kando. Bwana asifiwe. Maana anaulinda moyo wake. Unaweza sikiza sauti za kando zikavunja moyo wako, ama zikapanda vitu katika macho, kufunga masikio. Bwana asifiwe. Kufunga masikio ya kimwili ukaopen masikio ya kiroho. The spiritual realm. Bwana asifiwe. Utafanya yale ambayo yanafaa kulinda moyo wako, utapigania moyo wako, utafight ni kwa ajili ya moyo wako. Baba, nisaidie, nisaidie nikaulinde moyo wako.
Ulinde moyo wangu, maana moyo wangu ni kifaa cha muhimu sana katika maisha yangu. Moyo wangu ni kifaa cha muhimu sana katika mwili wangu, maana ndani ya moyo wangu ndipo panapotoka maamuzi. Kabla hujatoa ama kabla hujanena kupitia kinywa chako, kitu ambacho unanena kimo ndani ya moyo wako, na unapofungia machungu ndani ya moyo wako, ndipo ambapo unazidi kuumiza maisha yako, ndipo ambapo unazidi kuumiza mwili wako. Kwa hivyo ukiwa na machungu ndani ya moyo wako, ni bora uyatoe yale machungu katika moyo wako. Kama nimekukosea jameni, mpendwa, ni lazima ukaniambie nimekukosea, ili kile kilicho katika moyo wako kikatoke na moyo wako ukawe wazi, moyo wako ukaweze kuwa umeulinda, umesevu moyo wako. Bwana asifiwe. Lakini unapozidi kunifungia ndani ya moyo wako, unapozidi kuniweka katika moyo wako, hivyo ndivyo unazidi kuhatarisha maisha yako, na hivyo ndivyo unazidi kuhatarisha moyo wako. Hivyo ndivyo unapoweka moyo wako katika situation ambayo sio mzuri. Bwana asifiwe. Lakini unapotoa kile ambacho kimo katika moyo wako, unapolitoa katika moyo wako, unasema na wewe ukakae, wacha Mungu akakubariki tu. Bwana asifiwe. Hata kama nimekukosea, unanikujia Dorcas, mahali hapa hukunipeleka poa. Bwana asifiwe. Mimi sio roho ngumu, nitakuomba msamaha. Na kuomba msamaha haimaanishi ya kwamba wewe ni mpumbavu. Bwana asifiwe. Watu ambao wako na hekima wanajua jinsi ya kuomba msamaha, wanatambua wakati ambapo wamemkosea mwenzake, wakati ambapo umemkosea mwenzako, unatambua na unamwambia tafadhali mpendwa, I'm sorry. Haimaanishi ya kwamba wewe ni mpumbavu, haimaanishi hujielewi, bali wanaomkosea mwenzao na wanakosa kuomba msamaha, wanajiona kama ya kwamba ni werevu, ilihali wao ndio wapumbavu, ilihali wao ndio hawajui ni nini ambacho wanakifanya, maana kile wanakifanya akifanya, hao ndio wapumbavu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko ya leo imetuambia kwamba wapendwa, tukaweze kulinda mioyo yetu. Wewe ukaweze kulinda moyo wako mpendwa, ukaweze kulinda moyo wako kuliko vyote ambavyo unalinda. Tusimame kwa miguu yetu. Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Mwambie Mungu akakuwezesha kulinda moyo wako.